Watoto wote tunawatia moyo muendelee kwa bidii kujifunza. Huwa nawaambia kila siku watoto, mkipata hizi tuzo vizuri ni jambo jema. Watoto huwa nawaambia kila siku, mkifanya vizuri kwenye vyama vyenu vya kanisani, alafu shuleni huko duniani mnakuwa wa mwisho, nyie ni bure. Watoto, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Hizo tuzo zenu mzipate, lakini na elimu ya dunia mfanikiwe. Mnanielewa? Msiwahi hapa kanisani siku ya Jumapili kusoma tuzo, alafu darasani mnakuwa mwisho. Mimi siwezi kuwaelewa, kwa sababu mnadhihirisha wazi kwamba mnaweza mkiamua. Kwa nini muweze kanisani alafu nje mshindwe? Watoto, mnanielewa? Kwa hiyo kama kanisani unakuwa wa kwanza alafu shuleni unakuwa wa mwisho, wewe ni bure na unapaswa kubadilika kuanzia leo. Tunataka vichwa kanisani na vichwa wapi? Na kama kuna yeyote ambaye kanisani anafanya vizuri lakini shuleni anafanya vibaya, hakikisha unaanza kufanya vizuri na shuleni. Kwa hiyo Mungu awabariki, na wazazi pia Mungu awabariki mnapowatia watoto moyo, mnapotoa pesa zenu, kwa sababu hizi kozi zinagharimu sana. Mungu awabariki, ajaze mifuko yenu ili watoto wetu waendelee kujifunza vizuri na wazidi kufanikiwa. Mungu awabariki sana wazazi. Basi mpaka hapo, kwa niaba ya kanisa la Kivule niseme ya kwamba wageni wetu tunashukuru kwa huduma hii nzuri mliotoa. Mungu awabariki. Karibuni siku nyingine tena, muweze kutuletea vitu vizuri zaidi. Wangapi wanatuma salamu kwa mbili na kurutini? Jamani, mwezeona hizo salamu, muwafikishe na muwabariki sana watu wakubwa. Simama ili tuweze kuomba, tufunge macho tuweze kuomba. Ee Mungu wetu, miujiza na mawazo yako juu yetu ni mengi mno na mazuri. Hakuna Mungu kama wewe. Na kama tungalichukua nafasi ya kuweza kutangaza mambo unayotutendea, muda usingetosha, na tunatambua hivyo. Hivyo jioni hii na sabato ya leo inapoelekea mwisho, tunakusihi uendelee kuwapigania watoto wetu, pigania wazazi, pigania viongozi wetu ambao wakati fulani wanafanya kazi kwa gharama zao kutoka katika mifuko yao. Yesu ukawabariki na kuwajaza kwa muda huu wanaotumia. Hata lile swali la Petro alilouliza kwamba tumeacha vyote tukakufuata wewe tutapata nini? Yesu ukawajibu katika maisha yao kwa mambo mazuri utakayowafanyia. Jioni hii tunapoelekea kufunga Sabato, Yesu endelea kutembea nasi tukiweka mipango yote katika mikono yako. Wanaotoka sasa wakipanda vyombo vya moto na kusihi ukatembee nao na kuwafikisha salama. Amani yako na upendo wako kadumu nasi sasa, kwani naomba katika jina lake Yesu, amen. Mungu awabariki.